Korea ya Kaskazini. Korea Kaskazini imefyatua kwa mara nyingine tena kombora la masafa mafupi. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi wa Japani imesema kombora hilo lililofyatuliwa kaskazini mashariki mwa Korea Kaskazini limekwenda umbali wa kilomita 100 na huenda likaangukia katika bahari ya Japan. Korea ya Kusini pia imelalamika kutokana na hujuma za Korea Kaskazini dhidi ya mtambo wa kunasa nyendo za satellite GPS. Kwa taarifa ya wizara inayoshughulikia masuala ya kuungana upya Korea mjini Seoul, hujuma dhidi ya mtambo huo zimevuruga shughuli za safari za ndege na meli pia. Kwa mujibu wa walinzi wa bahari, mashua 70 za uvuvi zilibidi kurudi nchi kavu baada ya mitambo yao kuvurugika. Chanzo cha yote hayo inasemekana ni kuleta zinazofanyika kila mwaka kati ya Marekani na Korea Kusini ambazo wanajeshi wengi zaidi walishiriki.